Naomba usimame, nataka kuomba kwa ajili yako asubuhi ya leo unapoondoka kwenda kazini. Inua mkono wako juu. Lakini mkono wako wa kushoto inua juu, mkono wako wa kuume shika kwenye moyo wako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo umesema na moyo wangu. Chochote ambacho kipo ndani yangu kinachozuia mimi kubadilika, kila upinzani ambao umebeba mauti, umebeba ufukara, umebeba umaskini, umebeba mauti, tangu leo achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Upinzani wa kila namna, roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, omba mara moja, jiombee wewe mwenyewe. Mwambie Mungu akusaidie, akupe wepesi ndani yako. Baba, ninasimama asubuhi ya leo, uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale walioabudu na sisi online na kwa njia ya redio. Ninawafunika watoto wako hapa kwa damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninakusihi usikie sala na dua na maombi ya watoto wako, e Bwana Yehova. Ninasimama kinyume kabisa na manguvu yote ya giza na kila maroho ya mateso yanayozuia watoto wako kubadilika. Kila aina ya tambiko, maroho ya mateso na mauti, manguvu ya giza tunayavunja na kuyaharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hofu za kibinadamu, kila roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna katika maisha ya watoto wako yanayozuia mabadiliko ndani yao, ninavunja hayo maroho ya laana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakusihi uonekane katika maisha ya watoto wako hawa. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninauliza damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka ikapate kuwafunika watoto wako hawa. Baba, ninawaombea wafanyabiashara wote kwa majina yao, wawekezaji wote kwa majina yao, waliowekeza katika nchi hii na mahali mahali duniani. Ninawafunika na damu ya Yesu. Ninasimama kinyume na kila vikwazo na kila aina ya vifungo ambavyo vimefunga kazi za mikono yao, vikwazo vya kila namna Baba, tunaviondoa kwa jina la Yesu. Ninaomba wabariki wafanyabiashara wa nchi hii ambao wameboresha maisha ya watu wengi, e Bwana, lakini pia wameajiri mamia na maelfu ya watu ambao ungekuwa ni mzigo wa kanisa na mzigo wa serikali. Ninawaombea, ninaiombea mitaji yao, ninaombea maisha yao, ninaombea afya zao. Mungu wa rehema, watu wanaosimama katika kuwekeza katika nchi hii mahali mahali duniani kote, ninawaombea, ninaomba uonekane katika maisha yao. Yehova, ninawaombea watu wote mahali mahali duniani kote ambao wanaishi maisha ya taabu, wanapitia kwenye njaa, wanapitia kwenye ukiwa, wanapitia kwenye umaskini, kwenye ufukara, wengine ni wagonjwa hawana dawa. Baba, ninasimama kwenye madhabahu, ninamwombea huyu mkulima, huyu mfanyakazi, huyu mwanakijiji, huyu ambaye yuko mwisho kabisa na pembezoni, hawa wenye ukoma wanne, waliovunjika moyo, waliotelekezwa, walioachwa mahali mahali. Baba, ninaomba mkono wako wa huruma uwe juu yao. Hawa walioamka wakiwa wanalia, hawa walioamka wakiwa wanasonona, hawa walioamka wakiwa wamevunjika moyo, wamekata tamaa, hawana mwelekeo, giza na mchana kwao ni sawa sawa, hawaoni nuru wala mwelekeo wala chochote katika maisha yao. Wakati mambo yamesimama, wakati mambo yamenyamaza kimya maishani mwao, wakati hakuna kitu kinaenda, Baba, ninaomba uwapiganie, ninaomba uwabariki Mfalme uliyewaonekania wenye ukoma wanne. Tuma tena nguvu yako ile ya zamani, e Bwana, tuma ile nguvu yako ya kale iende na hawa watu waliochoka na kukata tamaa, wenye njaa, wenye dhiki, wenye magonjwa, wenye misiba. Baba, nimewaombea, ninawafunika na damu yako ya thamani. Rudisha afya juu yao, waponye kwa neno lako, e Mungu wa rehema, uliyewatendea wenye ukoma, tenda na leo katika maisha ya watoto wako. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Baba, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako asubuhi ya leo. Ninaomba e Mungu Mwenyezi utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Jesus.
Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Na Mungu akupe neema, ubarikiwe uingiapo na ubarikiwe utokapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.